Suala la ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana baada ya kuhitimu katika vyuo vikuu linapoendelea kuwa donda sugu, Chuo Kikuu cha Embu kiliandaa hafla ya wiki nzima kwa lengo la kuwasaidia wanafunzi kupata ushauri na mwongozo wa kuwasaidia katika mpito katika soko la ajira. Hafla hii iliyohudhuriwa na Katibu wa Elimu ya Juu Dr. Beatrice Inyangala alisisitiza haja ya kuandaa wanafunzi kwa ajili ya mabadiliko katika ulimwengu wa kazi.
We all know that right now we are in the fourth industrial revolution and the world of work is being dictated by technology, the Internet of Things, blockchain technology, virtual and augmented reality, and things are changing very fast.
Katibu akidokeza kuwa soko la ajira linakuwa kwa kasi mno. Hii ni kutokana na maendeleo ya kiteknolojia, jambo ambalo linamtaka mtu binafsi kuboresha ujuzi wake katika mambo kadhaa ili aweze kupata kazi au kujiajiri atakapomaliza shule.
So when students come out of the university with knowledge and skills, they must reorient themselves to acquire the necessary skills that will help them to adapt in a world that is driven by technology.
Katibu alisema kuwa idara yake inafanya kazi kwa ukaribu na vyuo vikuu ili kuhakikisha kuwa vyuo vikuu vinatoa mafunzo ya kiteknolojia. Akiongeza kuwa wanaendelea kuwapeleka vijana katika mataifa ya kigeni, angalau vijana wale kujitafutia riziki.
State Department for Higher Education and Research is working very closely with universities to popularize and implement programs that help youth to transition into the workplace successfully. We've also created awareness on the opportunities available outside the country. As you know, our president and the Ministry of Labor have been pursuing labor migration agreements with many countries, and so our students are being trained for the global market, and we want their mindset to change right from when they're still at the university so that they pursue these opportunities in Kenya, in Africa, and outside there.
Wito ulitolewa kwa wanafunzi wote kuweka juhudi ili kupata ujuzi ambao utawasaidia katika ulimwengu wa ajira, na haswa nyakati hizi ambazo soko la ajira linaendelea kubadilika.
This is the first career week that University of Embu is having, and indeed it's a very big milestone. The Career Week is supposed to prepare our students so that when they leave university, they are able to transition to job workplace with the minimal issues.
Mary Kyalo, makala ya elimu na Undugu.